Jukumu jaribu kuweka mpira ambao anaukimbilia tena Dickson Ambundo dhidi ya Kibwana Shomari, amewin battle ile Dickson. Mbundo jaribu kuweka mpira moja ndani kwa kamata Metacha unamtoka. Metacha Boniface Mnata atawabeba kwa mbeleko gani wananchi kwa uzembe huwa dakika ya tatu. Saif Abdallah Rashid Karihe anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la nne kwa msimu huu kwenye mpira ambao
Anawaambia sitaki kusikia chochote. Amekwisha wachapa makofi wananchi hapa. Mpira wa Dickson Ambundo ukamteleza Metacha Boniface Mnata na Saif Karihe akauweka kambani. Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
amekosa umakini, kazembea na amemfanya Abdallah Saif Karie afunge bao lake la nne kwa msimu huu kwenye mpira ambao
Pembeni akiekewa TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Yeye dhidi ya George Wawa. Anabatizwa ule mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema kabla ya kubatizwa mpira huo amechezewa foul TK Master.
alikuwa anaenda akakutana na George Wawa.
Pamoja kwa bila. Jaribu kuweka mpira moja ndani huko. Unapata nafasi ile. Wanaandika bao la kusawazisha Young Africans. Ni Michael, ni Lamine Moro ambaye anaonyanyua wananchi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ameondoa sura za unyonge kwa wananchi licha ya kucheza katika nafasi ya ulinzi. Lamine Moro anapiga mpira ambao unakwenda wavuni na kuandika bao la kusawazisha kwa Young Africans.
Deus Kaseke alianza faul fupi na Lamine Moro akajitahidi kuumiliki licha ya bukta za mlinzi. Hili ndio goli ambalo Yanga.
Pale aliposimama mlinda mlango Aaron Kalambo, wanachojiuliza wana Dodoma, ule mpira ulipita pita vipi? Ulikwenda kupita pale pale ambapo alisimama mlinda mlango akiweka mguu wake karibu.